Tukisalia na suala hilo, mbunge wa Butula Michael Onyura amependekeza kupunguzwa kwa idadi ya wafanyikazi wa umma badala ya pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta la kupunguza mishahara. Kwenye hotuba yake bungeni, Onyura amekariri kuwa gharama ya maisha inazidi kupanda na hivyo basi haina maana ya kupunguza mishahara ilhali gharama ya matumizi ya fedha ingali juu. Akizungumza eneo bunge lake, ametoa changamoto kwa serikali kuimarisha uchumi wa kuendeleza vita dhidi ya ufisadi badala ya kuweka kile alichokitaja kuwa visingizio.
It would be unsustainable kusema kwamba punguza mshahara, na jana tuliona bei ya mafuta imeongezeka. Kesho kutwa ukienda kwa duka unakuta kwamba bei ya chakula imeenda juu, unakuta kwamba rates, charges za school fees na kadhalika zimeenda juu. So what sense would it make kusema kwamba vitu zingine zinaenda juu na wewe una reduce mshahara?